Anaitwa James Kazinduki, anataka kujua kuabudu sanamu eti ni dhambi?
Kuabudu sanamu ni dhambi, ila usije ukasema Wakatoliki tunaabudu sanamu. Hatuabudu sanamu hata kidogo, na hilo nimeelezea karibu kila kipindi, nimeelezea kabisa, sisi hatuabudu sanamu. Lakini yule anayefanya sanamu kuwa Mungu wake, maana yake ile kipicha kile anaona ndiye Mungu, huyu ndiye anakuwa anaabudu. Bahati nzuri katika nyakati zetu hakuna watu wale wanaoabudu visanamu, hakuna. Ila tuna watu wanaoabudu sanamu pesa, wanaoabudu sanamu ukubwa, wanaoabudu sanamu cheo. Hao ndio tulionao siku hizi. Wa kuabudu visanamu hivi walau hapa kwetu hawapo.
Na usoma ujumbe wa msikilizaji ameandika, tumsifu Yesu Kristo. Askofu Kilaini, nataka kujua kuwa unaweza kusomea upadre kama huna elimu ya dunia, yaani akaandika msingi mpaka chuo.
Hapana, hauwezi. Kwa sababu kuwa padre inabidi ujue mambo mengi, ili ukienda kuhubiri uhubiri kitu unachokifahamu, usije ukahubiri pumba na dini ukaonekana kama pumba, yani unatoa kichwani tu na hubiri hivi hivi. Hapana. Na hii ilifanyika kwa kweli kanisa hata wakati wa Luteri. Kitu kimojawapo kilichomfanya Luteri aondoke na kaleta mkanganyiko, palikuwa na mapadre wengine ambao hawakuwa na elimu dunia, hawakuwa na elimu ya msingi. Anaanza hivyo tu kwa kujisikia sikia anahubiri, kwa kujisikia sikia anahubiri. Ndio mtaguso wa Trento ukatia masharti ili uweze kuwa padre, ukatia masharti ili uweze kuwa padre uwe na elimu namna gani, ili kusudi, kwa sababu wewe sio tu kwamba unaishi utakatifu, unaweza ukaishi utakatifu kabisa bila elimu dunia, lakini wewe unakwenda kuhubiri wengine, unakwenda kufundisha wengine. Hauwezi kwenda kufundisha wengine bila kujua. Huwezi kutoa kitu ambacho hauna, na hauwezi kujifunza maandiko matakatifu ukajifunza teolojia kama hauna ile elimu ya msingi. Utaanzia wapi? Lazima uwe na elimu ya msingi, uwe na elimu ya sekondari, na ukishapata elimu ya sekondari pale mpaka kidato cha sita na kushinda, sio kidato cha sita tu, uwe umeshinda, yani marks zinazotosha kukuingiza katika chuo kikuu. Hapo ndio unaweza ukaenda kuanza falsafa na baadaye kufanya teolojia na baadaye kuwa padre. Na kufanya falsafa na kuwa padre na yenyewe ni miaka mingi. Unafanya miaka 3 ya falsafa, unamaliza unafanya miaka 4 ya teolojia. Na ukimaliza kidato cha sita wanakutia mwaka mmoja wa kwanza kufanya kukupa kukubrush brush, yani kukusafisha safisha kabla hujaenda kule falsafa. Mwaka mzima baada ya kidato cha sita, miaka 3 ya falsafa ili uweze kujua namna ya kufikiri, namna ya kupanga hoja. Alafu anakupa miaka 4 ya elimu ya dini yenyewe sasa, Biblia, teolojia, ibada mbalimbali, ndio liturujia, maadili na vitu kama hivyo. Alafu ukirudi tunakupa tena mwaka mmoja naita internship, wa mazoezi, naita uchungaji, ili tuone kweli kama ulivyojifunza kule umevifahamu kweli kweli, unaweza kuviweka katika matendo. Hapo ndio tutakuja kukupa ushemasi na kukupa upadre. Hiyo ndio kuwa padre, la sivyo haiwezekani kabisa, haiwezekani kabisa. Tunataka mapadre wenye uelewa.